Sauti.
Inua sauti yako juu, mwambie Jehova Jireh, ninakuabudu, ninakutukuza wewe kwa sababu mema. Inua sauti yako juu, mshukuru Mungu kwa ajili ya mapendo makuu na rehema zake ambazo zimetupa kibali asubuhi ya leo. Mwambie Baba, asante kwa sababu umetuhesabu pamoja na walio hai, umetupa neema ya kuiona siku nyingine ya leo, siku yenye baraka, siku yenye utukufu ambayo itakuwapo, haitakuwapo na haitakuwa nyingine kama hii.
Wema na fadhili zako. Bwana pamoja nasi siku ya leo ambayo haujatuacha wala Bwana kwa kutembea nasi kwa hivi tunakuamini
Tunakuabudu Bwana kwa sababu umetupa kibali cha kulala salama usiku.
viwango vya juu kabisa.
Wakati tumepiga usingizi mzito, Roho Mtakatifu umeendelea kutuhudumia, umeendelea kutuponya, umeendelea kutuganga na umetupa kibali cha kuendelea tofauti.
Jina la Yesu Kristo sifa zako, nasi Bwana, tunakuinua, nasi tuko mbele zako katika jina la Yesu.
Tunalibariki jina lako Bwana, tunalitukuza kwa maana hakuna Mungu mwingine ambaye anafanya mambo makubwa kama wewe Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya usiku wote wa jana, tunashukuru kwa ajili ya kibali hata siku ya leo.
Wewe ni simba wa Yuda, Bwana,
Asante Bwana kwa sababu wewe ni Mungu ambaye ni mwema.
kwa Bwana pamoja,
Tunashukuru sana Baba kwa ajili ya kutupa siku ambayo Baba haijawahi kuwepo, a brand new day.
jina la Yesu Kristo
Blessed be your name. Baba, tunashukuru kwa ajili ya afya njema, tunashukuru kuondoa magonjwa katikati yetu, tunashukuru kuponya mioyo na moyo na nafsi zetu Bwana. Hata tumeiona siku inastahili Mungu wa mbingu na nchi.
E Bwana, kila
Baba, asante kuponya chakula chetu, asante kuponya mkate wetu.
jina la Yesu tunakataa
Tuseme nini mbele zako zaidi ya kulibariki jina lako? Tueleze nini zaidi ya kutukuza wewe Bwana mabwana, kwa sababu wewe ni mwema. Oridoroboshemekereba rekebariandorobosha. In Jesus name, amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunamshukuru Mungu Baba kwa ajili ya asubuhi nyingine ya leo, na nitaomba pamoja twende tukaongoze katika maneno ya shukurani mbele za Mungu kwa kupitia Zaburi sura ya 8 pamoja katika jina la Yesu. Kitabu cha Zaburi ile sura ya 8. Zaburi ile sura ya 8. Naomba tusome pamoja. Wewe Mungu Bwana wetu, Zaburi sura ya 8. E Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Wewe umeweka utukufu wako mbinguni, vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao. Umeiweka misingi ya nguvu kwa sababu yao wanaoshindana nawe. Wakomeshe adui na amejilipiza kisasi. Nikiziangalia mbingu zako, kazi za vidole vyako, mwezi na nyota ulizoratibisha. Mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevika vitu vyote chini ya miguu yake, kondoo na ng'ombe wote pia, naam wanyama wa kondeni, ndege wa angani, samaki wa baharini, na kila kipitacho njia ya bahari. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi ilivyo tukufu jina lako duniani mote. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposoma, naomba tuketi. Ninaposoma mstari huu kuna machache najifunza ambao napenda tushirikiane kwa ajili ya utukufu wa Mungu. La kwanza ni kujua kwamba Mungu katika vinywa vya watoto wachanga ameweka misingi ya nguvu. Ule mstari wa pili. Wangapi wameshaona mtoto mchanga anayezaliwa? Wangapi wameshaona mtoto mchanga? Ukimwangalia unadhani hawezi kuishi. Ukiangalia kwamba atakulaje, atatokaje, ataishi vipi, unajua kabisa kwamba huyo atakufa kwa sababu ya manyang'ao yaliyokuwa mengi katika dunia. Lakini unashangaa kuna nguvu fulani inampa neema ya kuweza kuishi. Ndio maana akitoka tu anaanza kulia. Nani ameweka ile nguvu? Alafu mtu anakuambia kwamba huyo Mungu hayupo, atakuwa na wazimu. Kwa hiyo ina maana kuna kitu Mungu anakiweka katika watoto wachanga ambao ni nguvu ya kuweza kuwa na utisho, kuweza kuwa aongei, asemi, lakini bado anaenda kuwa mpaka anafika umri ambao anaweza kujua dunia, anaweza kujua kuongea, anaweza kujua kutembea. Kuna kitu cha tofauti cha kujifunza mambo ya Mungu ambayo ni makuu sana. Mungu wetu ni mkubwa sana na anatisha kama nini. Anasema kwamba amewapa watoto nguvu kwa sababu ya nini? Mijilipiza kisasi. Kumbe kuna watu wanaitwa maadui na wajilipiza kisasi. Ina maana kwamba maisha ya mwanadamu toka anazaliwa ni vita. Anayekudanganya kwamba maisha ni raha mustarehe, amekudanganya. Maisha ni vita toka mtu anazaliwa, na kwa sababu ya kutojua tunadhani kwamba ni nguvu zetu zinatupa ushindi. Hata leo Unavyoona ushindi unatokea, unasema kwa sababu nina akili, kwa sababu nimesoma shule, kwa sababu niliambiwa. No, no, no. Ni neema ya Mungu. Kwa yuko Mungu ambaye ameumba dunia hii kwa utukufu wa jina lako. Mtumishi wa Mungu Daudi anaungana na ule wimbo 114 unasema, Bwana Mungu nashangaa kabisa. Anasema nikizikodolea mbingu zako, kazi za vidole yako, mwezi na nyota ulizoziratibisha. Unajua Mungu ni mwaminifu. Hivi ingekuwa siku moja asubuhi haitokei, anaamua Mungu analala usingizi, anatokea usiku mara tatu. Yaani tutaenda tu usiku, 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 asubuhi nasema asubuhi saa 12 itakuja, nashangaa bado usiku. Itakuja jioni nashangaa bado usiku. Au siku nyingine nashangaa mchana umekuja tu katikati ya usiku. Ingekuwaje? Lakini Mungu ameziratibisha ratiba na uaminifu wake. Unaposema Mungu ni mwaminifu, maanake sio kigeugeu. Majira ya mvua atakuja, atanyesha mvua. Majira ya baridi atakuja, ataleta baridi. Majira ya mchana ataleta jua. Mungu anabaki kuwa mwaminifu. Nyota ziko vile vile. Mungu abadiliki, sio kigeugeu. Kwa kuna kitu cha tofauti cha kujifunza. Lakini nasema pamoja na hayo yote, yani Mungu pamoja na ukubwa wake wote huo na uwezo wake mkubwa wote huo, mstari wa 4 anasema mwanadamu amempa heshima isiyokuwa ya kawaida. Sasa wewe ambao hujijui, nakumbuka nilipokuwa nakuwa, siku moja niliitwa na mzee mmoja akaniambia, Sako, unajua kuna siku utapigiwa kengele kwamba wewe umekuwa mkubwa sasa. Sijui unanielewa. Hakuna hiyo sehemu. Yaani hakuna siku utapewa kwamba sasa unaingia kwenye ukubwa. Haipo. Ni wewe kufanya maamuzi kwamba la, kumbe sasa ni mtu mkubwa. Kumbe ndo nimekuwa hivyo. Na ukishafika level ya kujitambua, ndio maana nikufundisha siku moja nikwambia siku mbili tu katika maisha ya mwanadamu muhimu sana. Siku mbili. Siku ulipozaliwa na siku ulipojua kusudi kwa nini ulizaliwa. Ukishajua kusudi utafanya kila kinachowezekana kutimiza kusudi. Sasa watu wengi hawajui hata kusudi. Akiamka asubuhi sawa, akiamka mchana sawa. Na ndio maana kuna watoto wadogo wa miaka 5 wamejua kusudi, wameamua kupasua kusudi na walifanikiwa sana kimaisha. Jinsi utakavyochelewa kujua kusudi ndivyo utakavyochelewa kufanya cha maana katika maisha yako. Kwa sababu utadhani kwamba kuna muda unakusubiri. Utadhani kwamba kuna wakati utafika, kuna kengele itapiga ngo ngo ngo. Amka sasa kwa ukawe mfanyabiashara mkubwa. Amka sasa ukawe mkulima mkubwa. Haipo hiyo siku wapendwa. Yaani siku hiyo ni leo. Anasema Mungu amemfanya mdogo kuliko Mungu. Yaani amemuumba kwa mfano wa Mungu. Lakini amemvika taji ya utukufu. Sema Baba, utukufu wangu hautapotea. Kokote utukufu wangu ulikofichwa, rejea kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Anasema amemtawaza juu ya kazi zake zote, mstari wa 6. Mwanzo 1:26 anasema to have dominion on all he has created. Shetani ana chake duniani hapa. Hajawahi kupewa mamlaka ya kutawala vitu alivyoumba Mungu. Haipo katika maandiko matakatifu. Mungu amempa mwanadamu mamlaka ya kutawala, lakini shetani kibarua mjinga amekamata maisha ya watu, kuanzia magonjwa, kuanzia matatizo, lakini vitu vyote Mungu aliacha kwa ajili yako. Asubuhi ya leo imempendeza Roho wa Kristo tuingie katika somo ambalo ni pana kidogo, lakini tunaamini kwa muda mfupi ambao Mungu ametupa kwa ajili ya maombi ya asubuhi, tutaenda kujifunza kwa hali moja au nyingine ambazo tunaita somo la leo, E Bwana, ninakuomba nionyeshe siri. E Bwana, ninakuomba nionyeshe siri, au maombi ya kujua siri katika maisha. Maombi ya kujua siri katika maisha. Siri ni kitu gani? Siri ni kitu ambacho mwanadamu hapendi kumshirikisha mtu mwingine, au kitu chochote hakipendi kushirikisha mtu mwingine. Kwa mfano, mwanafunzi ambaye anasoma na anakuwa juu kila siku, anapenda watu wasijue kwa nini nafaulu sana. Wako wachache wanashirikisha. Kwa unakuta yeye akitoka shule anajifanya kupiga story. Kuna watu tumekaa nao katika namna hiyo. Lakini akifika nyumbani usiku mzima anakesha anasoma. Mwingine mnakaa naye boarding, anapiga michapo. Lakini unashangaa kuna wakati anatoweka, anaenda kujificha anasoma.
Lakini kuna mwingine anamsikiliza mwalimu kwa makini akiwa darasani. Mwalimu akishaondoka hana haja ya kusoma tena. Kwa kuna siri za watu wanazotumia zinawasaidia kuwashinda watu wengine na kuwa juu ya watu wengine. Ukienda kwa wafanyabiashara wakubwa wote hapo mjini, wana siri wamezificha. Kuna siri za kawaida na siri ambazo ni za maisha. Wengine usiku wanafanya matambiko. Siri. Mwanadamu amejaa siri na apendi kumwambia mtu mwingine. Na ndio maana wanakuambia kwamba watu wengi hawana vifua. Kuna mtu ukimwambia siri anasikia anawashwa, anasikia kama amebeba gunia kubwa, anatamani amtulisha, akwambie umemwona mtu fulani, siri hii imeipata. Siri ni kitu ambacho upendi watu wengine wakijue, lakini pia siri ni kitu ambacho ukijui kwa sababu moja au nyingine. Maisha yametengenezwa na siri. Nilikwambia katika huduma hii, kitabu cha Yohana wa kwanza wa tatu sura ya kwanza mstari wa pili, mpenzi, napenda ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya njema kama roho yako ifanikiwavyo. Kuna siri za mafanikio ya kiroho. Ngoja nikwambie, mojawapo ni kujifunza kuomba asubuhi. Unapokuja kuomba hapa asubuhi, unapata mpenyo ambao sio kawaida, wewe hujijui. Uko tofauti sana na mtu ambaye haombi katika masuala ya kiroho. Lakini ya pili ni kusoma maandiko. Ya tatu ni kuomba pamoja na watu wengine. Ni siri kwa zimejificha. Lakini kuna mengine ya kiroho, kujua namna ya kutafsiri ndoto. Jana usiku nimekuwa na ndoto nyingi sana zikinionyesha mwelekeo wa maisha yangu. Siri sikuwa najua, lakini nimeonyeshwa. Nimeonyeshwa vita za maadui mbalimbali ambao wanapambana na mimi. Kwa kuna siri zimejificha. Lakini kuna watu wamefanya mambo ya ajabu. Kuna watu wamefanya usiku, unakuta wamekaa kwenye simu wanaangalia pornography. Wamefanya siri. Wanajua waonekane na mtu, lakini Mungu anaona. Kuna watu wamefanya matendo ya ajabu walipokuwa wanajificha kwenye vyumba vyao au bafuni. Wamejificha kimya, wanadhani ni siri. Na wanajua kwamba hakuna anayeona. Wanaogopa kumwambia mtu yeyote mwingine kwa sababu ni mambo ya aibu. Wanaume wengi, hata wanawake sana sana, wanaweza kuwa wanampenda mtu kwamba angalau aweze kuwaoa, lakini hawezi kumwambia siri. Wanaogopa kusema, itakuwa wazi, wanayaficha. Kwa kuna siri nyingi sana mwanadamu, unapokutana naye mwanadamu katika namna hii, kuna mambo mengi ameyaficha, na watu wengi unapozidi kukaa naye ndipo nakwambia siri zilizojificha. Na hamna kitu kibaya kuambiwa siri afu unaenda kumwambia mtu mwingine, unakosa uaminifu kwa mtu mwingine. Lakini kuna watu wanawashwa. Ndio maana wakati mwingine Bikira Mariamu katika maandiko anasema Biblia akayaweka moyoni mwake akuambia watu. Yusufu alifanya makosa akaanza kuambia watu habari za maisha yake ya mbele, na tunajua kilichomkuta ni kwa neema ya Mungu tu alisalimika, lakini angetakiwa kuuawa kabla hata hajatokea yale ambayo alikuwa amekusudia. Leo asubuhi ninaomba Mungu akufunulie siri za maisha. Unataka mafanikio ya kiroho, nini ujue, nini ufanye? Unataka mafanikio ya kiafya, nini ujue, nini ufanye? Ndio maana mafanikio ya kiafya, kuna watu wanaomba, wanakemea mapepo, wanahangaika, lakini afya zao ni mbovu, kwa sababu kuna siri za mafanikio ya kiafya ambayo Mungu ameziweka tayari. Hawafanyi mazoezi, wanakula chakula chochote kinachokuja, alafu analalamika kwamba ni mapepo, akati kumbe hajui siri kwamba inabidi ujipange vizuri kwa ajili ya afya njema. Siri. Lakini hajui pia mafanikio ya kifedha. Anapata pesa anakula zote, anapata pesa anaziweka kwenye kibubu akisema kwamba zitakuwa, lakini kumbe anashangaa, kumbe ile pesa angefanyia biashara, angefanyia kitu fulani cha kufunga macho. Baba, nifungulie siri za kuona biashara gani nifanye niweze kufanikiwa. Siri za maisha zimejificha. Lakini pia kuna mtu mwingine ajui hata kutunza fedha. Jana nilikuwa na mtu ananiambia kwamba yeye ana roho ya kutapanya pesa. Nikamwambia no, you're not trained to take care of the money. Hujui siri. Ukizijua siri na kuwa serious utafanikiwa. Lakini pia kuna watu ambao ni wazembe, wanajua siri zote lakini hawataki kupata bidii.
Mwisho wa siku wanakuwa vile vile, miaka inakwenda wako vile vile, miaka inarudi wako vile vile, kwa sababu hawajaamua kuchukua nidhamu ya kuweza kuzipursue zile siri za mambo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Somo ambalo litatuongoza asubuhi ya leo ni kitabu cha Daniel ile sura ya pili, na nitasoma mistari michache, lakini kwa kifupi, kwa wale ambao hawajui, katika Daniel sura ya pili tunakutana na jambo la muujiza sana. Mfalme wakati huo aliota ndoto, na baada ya kuota ndoto akataka watu wampe tafsiri. Kwanza wampe ndoto ameota nini? Kitu cha ajabu sana, kwa sababu ilikuwa ni siri. Mungu pekee ndo alimpa ndoto mfalme. Leo mimi nikuje kwako nikwambie, bwana, hebu niambie jana usiku nimeota nini? Sijui wangapi wataweza. Daniel sura ya pili. Kwa hiyo mfalme akatangaza kwamba sasa wote ambao wameshindwa kutafsiri ndoto wanaenda kuuawa, na alikuwa mfalme anaitwa Nebukadreza wakati ule. Aliota ndoto na roho yake ikamsumbua sana. Ile ndoto manake nini? Wangapi wameota ndoto leo usiku? Wangapi wanakumbuka ndoto zao leo usiku? Wengine hawakumbuki. Na wengine hawakuota kabisa. Sio kweli. Mwanadamu yote anaota ndoto. Sasa ndoto zina siri. Na mara nyingi mimi binafsi Mungu ametumia ndoto sana kunifunulia mambo ambayo yamejificha. Mengi sana kupitia ulimwengu wa ndoto. Sasa ukiona uoti ndoto, muombe Mungu akusaidie. Ukiona huwezi kukumbuka ndoto, muombe Mungu akusaidie, kwa sababu hiyo ni kitu kibaya sana. Lakini pia ukiona hujui tafsiri ya ndoto, muombe Mungu akupe neema ya kujua tafsiri ya ndoto. Ni neema. Anayetoa hiyo neema ni Roho Mtakatifu. Mungu yupo, ana uwezo wa kukupa neema. Kwa hiyo huyu jamaa aliota ndoto. Ndoto katika tafsiri ya kibiblia kimaanishi katika maisha yetu, manake ni maono ulionao juu ya mbele. Unataka kuja kuwa na gari, Mungu atakupa neema. Unataka kuja kuwa na nyumba. Na watu hawapendi kutoa mifano hii kwa sababu wanadanganyana kwamba bwana anajua mambo ya kimwili au sio kweli, usidanganye mtu. Mambo yapo. Kwa hiyo kuna siri au kuna kitu unatakiwa ukifanye ili upate gari au nyumba. Labda inabidi usafiri kwenda Dar es Salaam kukutana na mtu fulani ambaye atakupa neema ya kupata ajira au kazi au biashara. Kuna mtu unaweza kupanda basi ukakaa naye kiti kimoja akakufungua macho ya kuona dunia ikoje. Mtu mmoja tu. Unaweza kukutana na mtu mjini akabadilisha historia na mtazamo wa maisha yako. Siri. Sasa unajuaje kama unatakiwa kukutana na mtu? Ni siri. Kwa Daniel alikuwa mmoja kati ya watu wenye hekima katika mji ambao mfalme alikuwa ametoa amri kwamba nataka watu watafsiri ndoto yako, vinginevyo naua watu wote wenye akili. Kwa Daniel akagundua kitu kimoja cha ajabu. Naomba utambue leo asubuhi, siri zina Bwana. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 29:29 inasema wazi kwamba mambo ambayo tunayajua yamefunuliwa kwetu, lakini mengine ya siri yana Mungu wetu. Mungu ana mambo ya siri. Kama mtakumbuka somo la jana lilikuwa nini? Tuonyeshe hazina zilizofichwa gizani. Kumbe kuna vitu ambavyo sio kwamba vyote vimefunuliwa, vinahitaji kumwomba Mungu akupe mafunuo ya ziada ili uweze kuviona, vinginevyo vitabaki kuwa siri. Kuna siri za kushinda vita vya kiroho, kuna siri za kushinda vita vya kimwili, kuna siri za kisiasa, kuna siri za kuweza kufanikiwa kimasomo, kuna siri za kufanikiwa kwenye kazi, kuna siri za kufanikiwa katika mambo mbalimbali. Mambo mengi Mungu ameweka kama mafumbo. Is a riddle. Life is a riddle. Ni kama msamiati, ni kama kitendawili ambacho inabidi kidogo ufikirie kidogo ili upate majibu ambayo ni ya usahihi. Na ndivyo Mungu alivyoficha maisha namna hiyo. Kwa Daniel akaambiwa, Bwana, ukifanya masiara unakufa. Ukifanya masiara kwisha habari yako. Kwa kabla ya siku 3-4 kabla mfalme hajatoa amri ya kuchinjwa kwa wote, akiwemo na Daniel. Na Daniel wakati huo alikuwa na ndugu zake ambao walikuwa wanaitwa Anania, Mishaeli na Azaria, ambao walikuwa ndio marafiki wa karibu kwa sababu walikuwa waombaji pamoja. Kama leo hapa tuna ndugu ambao ni waombaji pamoja. Kwa hiyo akaamua washirikishe. Sasa tatizo la Watanzania, ukiwashirikisha mambo yako wanaanza kusema baada ya kusaidia kuomba. Jifunze kuwa mtu mwenye kifua. Jifunze kuwa mtu mwenye Ukishirikishwa jambo liweke kifuani. Kuwa kama Bikira Mariamu. Usiwe mtu ambaye kila saa unataka kutoa siri za watu. Jifunze, mbona siri zako zitoi? Mbona mengine huyasemi? Lakini za watu zinakuasha. Wanasema mwanadamu anakuwa mwingine akipata siri anakuwa na mzigo kama vile gunia la mchanga. Anatamani kulitua. Kwa akawashirikisha Azaria, akamshirikisha Mishaeli na Anania. Kama mtakumbuka, Anania, Mishaeli na Azaria ndio Shadrach, Meshach na Abednego. Mungu aliwabadilisha ule mfalme wakati ule Nebukadnezar abadilisha majina yao. Wakati ndio maana tunatumia Shadrach, Meshach na Abednego, lakini ni Hanania, Mishaeli na Azaria ndio majina yao kamili ya Kiebrania. Kwa hiyo akawashirikisha, wakamuomba Mungu wa mbinguni. Mungu katika kitabu cha Danieli, nataka tusome mstari wa pili sura ya 22, mtu angalie anasemaje. Labda tuambie mstari wa 20, nitasoma katika jina la Yesu. Anasema Danieli akajibu akasema, na lihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake. Yeye hubadili majira na nyakati, huuzuru wafalme, kuwamilikisha wafalme. Huwapa hekima wenye hekima, huwapa hekima si wajinga, huwapa wenye ufahamu nini? Maarifa. Hekima wenye hekima. Na Biblia inasema kama mtu kwenu amepungukiwa hekima, afanye nini? Aombe. Ukiona kabisa huna hekima mambo fulani, omba. Anasema na wenye ufahamu maarifa. Yeye huyafunua mambo yaliyo gizani na nuru hukaa kwake. Mungu hakuna giza. Ana uwezo kuyafumbua mambo yaliyofichwa sirini. Unahitaji kutoka kimaisha, ufanyeje? Kuna siri za kujua. Unahitaji kufanikiwa kwenye biashara, ufanyeje? Kuna siri za kujua. Unahitaji kufanikiwa kwenye maombi, ufanyeje? Kuna siri za kujua. Unahitaji kufanikiwa katika huduma, kufanyeje? Kuna siri unatakiwa ujue. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, nisaidie nijue siri za maisha katika jina la Yesu. Naomba tusimame. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu unanipenda. Umenipa utawala na mamlaka ya kutawala vyote chini ya jua katika jina la Yesu. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, katika maisha yangu unishushie roho ya mafunuo na hekima katika jina la Yesu. Baba, nifunulie roho ya mafunuo na hekima katika kujua wewe katika jina la Yesu. Baba, ninaomba unifunulie roho na uniachilie roho ya mafunuo na hekima ya kujua wewe katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo katika jina la Yesu, ili changamoto nilionayo unipe siri ya kujua namna gani nitaweza kutoka katika jina la Yesu. E Bwana, ninaomba asubuhi ya leo katika changamoto na matatizo ambayo napitia, e Bwana, ninaomba unifunulie siri yaliyojificha chini ya changamoto hiyo au nyuma ya changamoto hiyo katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo, wewe ambaye kwako hakuna giza, mambo yote ya siri ambao watu wamekusudia kunifanyia mimi kwa uovu, kunifanyia mimi kwa ubaya, e Bwana, ninaomba yakafunuliwe kwangu, naomba nikapate kuyajua katika jina la Yesu. Mtu yoyote wa karibu na mimi ambaye anapanga mipango ya siri kwa ajili ya kunimaliza, ninaomba Baba, hiyo siri aliyoficha ikapate kujulikana katika jina la Yesu. Ninaondoa jina langu katika watu ambao wanakisia gizani. Ninaweka jina langu katika watu wanaona katika giza kubwa kwa jina la Yesu. E Bwana, ninaomba unifanye mimi kuwa chombo chenye uwezo wa kujua siri na kuona siri katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila nguvu ya siri, kila nguvu ya baba yangu, kila nguvu ya nyumba ya mama yangu ambayo inarudisha mafanikio yangu na inazuia nisiende mbele, ninaomba Baba ukafunue nini kilichojificha ili nikaombe na ukakiondoe kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, jambo lolote la siri ambalo mimi silijui na linaathiri maisha yangu, ninaomba e Bwana likapate kufunuliwa na kuaibika katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, Ninaomba asubuhi ya leo jambo lolote la siri ambalo natakiwa nijue ili nifanikiwe kifedha, ili nifanikiwe kiroho, ili nifanikiwe kiuchumi, ili nifanikiwe kikazi, ninaomba likafunuliwe kwangu nikapate kulijua katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila siri ambayo imefichwa na majini, imefichwa na mapepo, imefichwa na ufalme wa giza ambao Baba nazuia nisiweze kufanikiwa, ninaomba Bwana siri hiyo ikapate kufunuliwa katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba katika jina la Yesu, kila siri ya shetani ambayo ameificha na anaitumia kunishusha chini, ninaomba asubuhi ya leo ikapate kudhihirika na ikaibike kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo siri yoyote ambayo natakiwa nijue katika mazingira yangu, katika eneo la huduma hii ambao Baba natakiwa nijue ili nisonge mbele, ninaomba nikapate kuijua katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo kama kuna siri yoyote katika nyumba baba yangu, katika nyumba mama yangu ambayo natakiwa nijue ili nifanikiwe kimaisha, ninaomba uifunue, ninaomba uidhihirishe kwangu katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu, ninaomba kama kuna siri yoyote katika mji ambao nimezaliwa, mahali napoishi, natakiwa nijue ili niweze kufanikiwa, ninaomba siri hiyo ikapate kufunuliwa katika jina la Yesu. Baba, ninaomba nipe roho ya mafunuo, nipe roho ya hekima katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo usababishe milima yote kwenye maisha yangu ikawe tambarare, nami nikaone siri, nikaweze kupambana na kuziharibu kila siri za adui katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninagusa macho yangu sasa. E Bwana, ondoa ukungu, ondoa ukungu, ondoa matongotongo. Baba, nipe macho nione. Baba, naomba safisha macho yangu kwa damu ya Yesu. Kila kilichofunga macho yangu ng'oka, achia macho yangu katika jina la Yesu. Baba, fungua macho yangu nipate kuona siri zilizojificha katika jina la Yesu. E Bwana, ninaomba unifunulie siri katika maisha yangu kwa jambo lolote linalo zuri na lisilo zuri, nikaweze kujua katika jina la Yesu. O Roho Mtakatifu wa Bwana, funua siri kuhusiana na mambo hayo katika maisha yangu. Baba, mimi sijui siri. Baba, nifunulie siri za namna ya kwenda mbele, za namna ya kufanikiwa, za namna ya kustawi katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, kila pepo linaoharibu maono na ndoto katika maisha yangu, ninaomba pepo hilo likapate kuharibiwa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninapokea nguvu za kutembea katika macho ya kuona mambo makubwa ya kiroho katika jina la Yesu. Baba, ninaomba asubuhi ya leo nipe macho ya kuona yale mambo ya uongo ambao adui anataka kuleta katika maisha yangu, kwenye maisha ya kiroho katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo chungu chochote katika ulimwengu wa roho ambacho kinapika matatizo yangu kikapate kuharibiwa kwa moto katika jina la Yesu. Baba, ninaomba inuka asubuhi ya leo kwa vita vya silaha, kwa silaha za vita, pambana hivi vita kwa ajili yangu katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba ukawe ni ngao, ukawe ni ngome katika kila jambo kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Hakika sitaogopa watu 10,000 wakipambana na mimi, kwa maana utanishindia katika jina la Yesu. Baba yangu, ninaomba vunja meno ya wale waovu wanaopambana nami katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo ukasimame Bwana kinyume cha kila nguvu ambayo inaongea uongo juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba ukatibue maazimio ya watu waovu kinyume na maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo wale maadui zangu wanaopambana nami ukawatupe mbali na kuharibu katika mambo wanayopanga kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba maadui wa maisha yangu wakapate kuaibika, wakapate kuaibika katika jina la Yesu. E Bwana, ninaomba aibu ikawapate wote wanaonikandamiza chini katika jina la Yesu. Kila nguvu inayopanga kuharibu maisha yangu kwa meno makali kama ya simba, Baba ninaomba hiyo nguvu ikapate kuharibiwa kwa moto katika jina la Yesu. E Bwana, ninaomba ukatoe hukumu kwa watu wanaonikandamiza, kwa watu waliokusudia mabaya katika jina la Yesu. Baba, ninaomba hasira yako ikapate kuwaka, e Bwana, kinyume cha waovu, kinyume cha maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba pigana na wao wanaopigana nami katika siri, watu waliojificha wamekula njama kwa ajili ya uharibifu wangu. Baba, ninaomba pigana nao katika jina la Yesu. Baba, ninaomba katika jina la Yesu uandae chombo cha kifo kwa wote wanaopambana nami kwa ajili ya uharibifu kinyume chako katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba mishale ya moto kinyume cha wao wanaonitakia mabaya, kinyume cha wao wanaotaka kupigana nami katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kila shimo ambao adui zangu wamechimba kinyume changu likawe kaburi lao katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kila shimo ambalo adui wamechimba ili mimi nitumbukie, ninaomba likawe kaburi lao katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa maana wewe ni mwema. Mungu wangu, ninakutukuza katika jina la Yesu. Naomba sasa ukaombe, kama kuna jambo la siri unataka Mungu akufunulie, mwambie Baba, nifunulie katika jina la Yesu. Kama una tabia za siri za kishetani, kataa. Hatuwezi kumwomba Mungu unafanya mambo ya siri ya kishetani. Kataa hizo tabia, ondokana nazo katika jina la Yesu. Rikabanderebosa mekereboriandorobosha makariandorobose mekereba rikobariandoroboshe mekereba rekemariandoroboshe meka rekabariandoroboshe mekeremosa rekabariandoromojamakariandarabase rekabariandorobojeme remesariandorobose makariandorobojemeka rekabariandorobojemekeramoreso rekabariandorobojemkeremosa katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa maana wewe ni mwema, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Alfa na Omega, utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa kuaminiwa, utabaki kuwa kuabudiwa katika jina la Yesu. Mungu wangu nakushukuru, maana wewe ni mwema, hakika wema na fadhili viko nami siku zote. Nakushukuru kwa maana jambo hili Bwana umenipa majibu katika jina la Yesu, amen. Sema: Baba, kwa jina la Yesu na ikabidhi huduma ya Success katika mikono yako. E Bwana, tunaomba rehema ukapate kuinua huduma hii ikapate kwenda kwenye viwango ambavyo umekusudia katika jina la Yesu. Baba, ibariki huduma ya Success. E Bwana, ibariki huduma ya Success, ukaifanye kuwa utukufu kwa ajili ya jina lako, ifanye kuwa kusudi, itumie wewe Bwana kwa ajili ya kuinua jina lako katika jina la Yesu. Kila mtu Bwana ambaye anapata chakula au mkate kupitia huduma ya Success katika ulimwengu wa roho, tunaomba mafanikio, tunaomba mgeuko usiokuwa wa kawaida juu ya maisha yake. Kama alikuwa ni mjinga akapate akili, kama alikuwa ajielewi akapate kujielewa, kama alikuwa anarudi nyuma akapate kusonga mbele katika jina la Yesu. Baba, ibariki huduma hii, sababisha ikatimilize kusudi katika uso wa nchi katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa maana wewe ni mwema. Asante kwa asubuhi ya leo, asante kusikia maombi yetu. E Mungu, tunarudisha sifa, tunainua mikono yetu juu katika jina la Yesu, maana wewe ni mwema, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Amen. Mungu akubariki sana. Hongera sana kuwemo katika ibada asubuhi ya leo. Tena kuona pamoja neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili vitanifuata mimi.